Lakini hicho kwa nataka kusema kwamba sisi kama Watanzania tupeleke uzalendo wetu mbele. Tunavyofanya haya maswala, kwanza tuangalie uzalendo kwanza, iwe namba moja, tupiganie maslahi ya taifa na mambo mengine yatafata. Kinachoendelea mpaka sasa ni kwamba IPTL hajapewa leseni kama vile watu baadhi wanavyoaminishwa kwamba ameshapewa leseni. Ewura haijatoa leseni kwa IPTL, bali Ewura ilichotoa ni taarifa kwa umma ikiwaomba watu walete maoni, na ndo hapo ninaposema uzalendo. Watu wamekuwa wakilalamika mikataba, watu wamekuwa wakilalamika hali fulani ya uzalishaji wa umeme na mikataba ilivyoingia. Sisi tunatarajia kama Ewura, Watanzania hawa sasa ndo walete maoni na pingamizi, na ndio maana unakuta hata tangazo letu tunasema maoni na pingamizi. Tufikie wakati tujadiliane mambo kwa mustakabali wa Tanzania na kwa faida ya vizazi hata vijavyo. Hii ya kwanza kulalamikiana inaweza isitusaidie. Ndio maana natanguliza uzalendo. Ewura tunajitahidi kulinda uzalendo, na kilichofanyika hapa ni kutekeleza tu ile sheria. Hatujatoa leseni kwa mtu, tumeomba maoni yenu, tumeomba pingamizi zenu. Sasa ni humo wale wanaokuta mikataba sio mizuri, basi walete hayo tuyaone sasa kama Ewura ifanyie kazi. Sasa pengine
Ni kwamba tunaomba watu waweze kuelewa kwamba kilichoko mbele ya Ewura kwa sasa hivi ni maombi ya kuongeza muda wa leseni, tunasema extension ya leseni ya IPTL. Ningependa labda kuwapa tu kama sehemu ya maelezo ya awali kwamba historia ikoje. Mwaka 1995 kuliingiwa mkataba wa tunasema kuna mikataba ya aina mbili ambayo iliingiwa. Kuna mkataba wa utekelezaji wa mradi, implementation agreement, ambayo ilisainiwa kati ya serikali ya Tanzania pamoja na kampuni ya IPTL. Mkataba huo una muda sawasawa na mkataba wa kuuzia umeme, kuuziana umeme, tunasema ile power purchase agreement kati ya IPTL na TANESCO ambao zilisainiwa mwaka 1995. Na muda wa mkataba ule ulikuwa ni kwa kipindi cha miaka 20. Lakini nitaomba baadaye niweze kuelezea zaidi kwamba hiyo miaka 20 inahesabiwa kuanzia wakati gani. Kwa sababu mwaka 1996 ndio leseni ya IPTL ilitoka kwa kipindi cha miaka 21. Sasa toka mwaka 96 mpaka sasa leseni yao inategemewa kufikia ukomo ifikapo tarehe 15 mwezi Julai mwaka 2017. Sasa ule mkataba wa kuuzia umeme, Power Purchase Agreement, kati ya TANESCO na IPTL ulikuwa ni kwa kipindi cha miaka 20 kutoka kwenye kitu kunaitwa COD, siwezi kuielezea kwa Kiswahili ni nini, Commercial Operation Date. Yaani kwamba siku miaka 20 inahesabiwa
unavyoanza kuzalisha umeme kibiashara.
COD inapofikiwa COD. Na kwa mradi huu ulivyotekelezwa, COD hiyo ilifikiwa mwaka 2002. Kwa maana ya kwamba miaka 20 inaanza kuhesabiwa baada ya mwaka, kuanzia mwaka 2002. Kwa hiyo ina maana mkataba ule unafikia mwisho, unafikia ukomo wake mwezi Julai mwaka 2022. Januari 2022. Kwa hiyo sasa kilichoombwa ni kwamba kwa sasa hivi IPTL walichoomba sio kuongeza muda wa mkataba uliopo, isipokuwa walichoomba ni kuongeza muda wa leseni yao ambayo inakaribia kuisha, kufikia ukomo wake mwezi wa 7 tarehe 15, ili uweze kuendana na kwa ujumla ambayo tumepokea mpaka sasa hivi tumepokea pingamizi mawili. Tunajua kuna wengine tumesikia kwamba wako kwenye utaratibu wa kuleta. Sasa unajua kama tunavyosema kwamba mapingamizi tunapaswa kuyapokea officially, yani kwamba yamepokelewa. Hatutegemei mtu atoe mapingamizi kwa kuitisha press conference alafu akasema kwamba tayari tumeshawasilisha pingamizi letu Ewura. Mapingamizi tunapokea kwa maandishi ili tuweze kujua kabisa kwamba fulani ameleta mapingamizi. Na kwa sababu tunasema hivyo kwa sababu gani? Aliyeleta leseni anapaswa kupewa nafasi ya kuweza naye kujibu yale mapingamizi ambayo yameletwa dhidi ya leseni. Kwa hiyo mpaka jana nadhani yatakuwa mengine labda kwenye process, kwa sababu Ni utaratibu kwamba, lakini mpaka jana tulikuwa tumepokea kutoka kwa watu wawili ambao walikuwa wameleta mapingamizi dhidi ya maombi ya leseni ya IPTL.